Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za kimichezo ambazo zimekuwa zikitukutanisha mimi na wewe. Mimi ni Urugu Salum, nyuma ya kamera yupo Atanas Kapina, mmoja kati ya wataalamu ambao nawaaminia kabisa, wakikaa nyuma ya kamera focus inakuwa sawa sawa. Nipo na beki kitasa kutoka kwenye klabu ya soka ya Azam FC, Abdallah Kheri Sebo. Wengi tunafahamu kwamba alipata majeraha ambayo alimweka nje kwa muda mrefu kidogo, mpaka hivi sasa hatujamuona kwenye mechi za kimashindano, kwa maana bado hatujamuona akirejea uwanjani. Tutafahamu kuhusu utimamu wake wa mwili pamoja na jeraha lake, lakini pia mambo mengine yanayohusu maisha yake ya nje ya soka. Sebo, asalamu alaikum.
Wa salam, kaifa alhalu?
Bikhair wallahi alhamdu. Mambo?
Tamam?
Yeah. Ukiniambia tamam najibu alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kwema?
Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi.
Bwana Sebo, kwanza nikupe pole kwa injury ambayo uliipata ambayo ilipelekea mpaka ukafanyiwa operation. Labda utuambie maendeleo yako yapoje na mashabiki wako watarajie kukuona lini uwanjani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuhusu injury yangu mimi naendelea vizuri na nimeshapona na nimerejea kwenye dimba. Bado tu sijapata kuna nadhani kuna kupata kucheza mechi tu. Lakini kila kitu mimi niko vizuri, nafanya mazoezi na timu hapa kati, mazoezi ya kwanza kabla walivyokuja makocha kidogo nilipata hitilafu hapa kidogo, na ndio maana hata mechi ya juzi hujaniona. Lakini naendelea vizuri alhamdulillah mpaka sasa hivi.
Umefundishwa na makocha wengi na injury yako uliipata kipindi ambacho alikuwepo kocha Dabo, lakini ameondoka Dabo, amekuja kocha kutoka nchini Morocco ambaye alikuwa anafundisha soka kule nchini Morocco. Labda maendeleo yako kwa ujumla ukiangalia chini ya Dabo na hivi sasa maendeleo yako kisoka kiujumla.
Mimi nadhani kipindi yupo Dabo mimi nilikuwa nacheza. Ya, mimi nilikuwa nacheza mpaka naumia mechi, nadhani mechi na Prison hapa ilikuwa tunacheza mechi ya pili, sio nadhani ya msimu tunaanza, nadhani ndo nimeumia. Nilikuwa nacheza. Ya, nilikuwa nacheza, kaja kocha mpya hapa. Ndio kama hivi hajaniona bado kucheza kwa sababu ndo nimepata majeraha juzi hapa, ndo mechi yake ya kwanza ilikuwa nadhani, ndo maana hujaniona uwanjani.
Yes.
Lakini naamini kwa uwezo wangu, najiamini na nitacheza kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe nimemiss kucheza, hata wenyewe mimi naamini wamenimiss.
Kabisa.
Sijaonekana muda sana, nadhani tangu mechi na Prison mpaka leo ni mwaka mzima kaka.
Mwaka mzima.
Mpaka wengine washanisahau mimi ujue.
Sahau kwamba kuna mtu anaitwa Sebo.
Mwamba mmoja hivi kutoka Zanzibar.
Mwamba mmoja.
Kutoka Zanzibar.
Zanzibar ni kubwa. Ukisema Zanzibar watu wengi sana sana, mtaa wenu wa vipaji Jang'ombe, mtaa wenu. Nataka tustiki hapo kidogo. Mtaa wenu wa Jang'ombe ambao unasifika kwa kutoa vipaji. Kama tukiangalia kwenye timu yenu hapa Azam, upo wewe, yupo Feisal, lakini pia wapo wengine ambao wapo kwenye timu zingine. Hebu kidogo tuambie maisha ya nyumbani hapo.
Kama unavyoongea nadhani ushakuja nyumbani na umekaa maskani. Tumekaa sana, tumepiga story, umeona vijana wangu ambao wanatusupport. Ni ule mji, yani ule mtaa naweza kusema ni mastaa wengi sana ambao wanacheza huko, ndo mtaa wao ule.
Jang'ombe.
Jang'ombe, Agrey Morris, Mudathiri, Feisal, mimi mwenyewe, Abdi Kasim Babi na Karie, Saidi Makapu.
Abdi Karie.
Ni wengi naweza kuwazungumzia. Wengine ndo wamecheza zamani huko, kina Ninja hao wote hao.
Ninja.
Ibra Baka ndio ukimtoa huko maskani yake kubwa pale Jang'ombe. Kwa hiyo pale tunakutana wengi pale. Kina Kitanta au Makame, kina Gray mmoja anacheza wapi? Mashujaa. Abdul Malik Zakaria, Cheda, wengi, Ame, wengi sana.
Cheda.
Kwa sababu ndio maana wakambwa Jang'ombe ni mtaa ambao umetoka za wengi mastaa.
Kwa nini mnauita Brazil ya Tanzania ya Zanzibar?
Kwa sababu kuna vipaji, kuna talent za hali ya juu. Nadhani wewe mwenyewe unaona. Tusofu kwa kuhadisia.
Bwana.
Kabisa tena.
Sawa, maisha ya nyumbani yamekuathiri vipi kwenye mpira wako? Kwa maana umezaliwa katika sehemu ambayo vipaji vipo vingi kweli kweli. Kipindi unakuwa unaona kuna wachezaji ambao wanacheza na wewe leo hii ni mchezaji wa mpira. Labda unaweza kusema kwamba vipaji ama kuzaliwa katika mtaa wa Jang'ombe ni ili kusukuma wewe kucheza mpira.
Hapana, nyumbani kuna vipaji kabisa Zanzibar kwa ujumla. Sio mtaa, ni Zanzibar kwa ujumla naweza kuzungumzia. Kizungumza Zanzibar ni Unguja na Pemba, kwa sababu inakuwa ndo Zanzibar hiyo. Na vipaji vipo na vinaonekana. Wewe mwenyewe shahidi na unaona. Kwa hiyo mtoto tu anazaliwa kule anatambaa na mpira.
Pambana mpira.
Anatambaa na mpira. Kwa hiyo sio ajabu kuona wachezaji wengi sana talent zinakuja kutoka kule zinakuja huku kucheza afu zinafanya vizuri. Kina Ibra Baka wapo kule. Kina Sebo wapo kule, kina Feitoto wapo kule, kina Kitanta wapo kule. Wengi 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 wapo, wengi sana. Wapo wengi.
Wengi sana.
Kwa hiyo kusukuma wewe ukaanza kucheza mpira sasa.
Kabisa, kwa sababu sisi kule tuna Juvenile, tuna Junior, tuna Central. Kwa hiyo lazima tutacheza. Kama uchezi mpira basi utakuwa unapenda mpira, yani unakuwa mshabiki mkubwa wa mpira.
Kinda kama kina Jecha.
Kina Kasim Jecha hawa. Achezi mpira lakini anapenda sana mpira. Na anajuana na wachezaji wengi.
Kwa sababu ya kupenda mpira.
Bas, na humkosi uwanjani.
Mechi zote.
Mechi zote yupo.
Na amekuwa akiwa support sana kwenye kwa maoni, mawazo nini.
Yaani Kasimu naweza kuzungumzia ni mtu ambaye anapenda kukutana na wachezaji ambao sisi kama tunatoka huku tunarudi zetu Zanzibar. Anapenda kukutana na mmoja mmoja afu anakaa naye chini anaongea naye. Kasim Jecha. Sababu sisi sote tunamrespect, tunampenda alafu kwa sababu kwa ufanisi wake ambao anatuonyesha sisi kwetu sisi na anatusupport. Ucheze usicheze anakusupport. Kwake ni sawa.
Sawa. Ukiwa hapa kambini ni mchezaji gani ambao umezoeana naye sana? Mtu wako wa story mwana.
Hata ukimuuliza anakujibu kama ninavyokuambia mimi. Ni Feisal.
Kwa sababu umetoka naye mtaa mmoja.
Yaani unaweza kuachi, yani naweza kusema kabla yani hata maisha yake ambayo hizo timu ambazo alizocheza.
Kina Jecha.
Feisal mimi ni mtu wangu mmoja wa karibu sana, afu ana respect, afu ananiheshimu. Nishakaa naye tangu mdogo, mwenyewe anajua. Anakuja Azamu hapa kabla hajasajiliwa, yupo mdogo, nipo naye mimi nakaa naye chumbani kwangu mimi. Nadhani kuna picha zina trend sana kama unaziona kwa mitandao. Umeniona nimekaa naye kwamba kijana wangu mimi mwenyewe, kwamba hata yeye mwenyewe ukimuuliza atakujibu hilo jambo.
Atajibu hivyo hivyo. Feisal.
Na mpaka leo anakuja tena anasajiliwa, anakwambia yeye chumba chake anataka kukaa na nani?
Nasema.
Naishi naye chumba namba 3 pale.
Hapa Azam tu.
Pale.
Sawa. Nali yake ipoje? Tabia yake yani ya ukiachana na ile ya ndani ya uwanja, ile ya nje ya uwanja, ni kitu gani ambacho anapenda sana na kitu gani ambacho hapendi sana?
Feisal Comedy.
Comedian.
Nje ya uwanja ni comedy mmoja mzuri sana. Na kulala ndo sifa yake kubwa hiyo.
Anapenda sana kulala.
Ananipa sana tabu kwa kumwamsha.
Akilala.
Yaani mimi ndo napata sana tabu kumwamsha Feisal.
Sawa, ni vitu gani ambavyo Sebo anavipenda na vitu gani ambavyo Sebo havipendi?
Napenda kupumzika, sipendi kukerwa.
Kulala
Yeah. Yaani napenda kupumzika, nikikwambia kupumzika kiwa kulala, lakini sipendi, yani sio mtu ambaye wa kuhangaika. Napenda sana mtu ambaye nimetoka zangu mazoezini, nipo zangu nyumbani, nimepumzika, nakula vizuri, napumzika vizuri. Na kitu ambacho mimi sipendi kudharauliwa, dharau sipendi.
dharau hupendi. Madharau.
Kinidharau na mimi sikuzana. Yaani na mimi ndo
Bingwa wa kuonyesha dharau.
kabisa tena. Na kinidharau na mimi nakudharau.
Sawa, malengo yako ni yapi? Kwa sababu tunafahamu timu kama timu malengo yake ni kutoa ubingwa, lakini ilikuwa pia kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Leo hii wewe kwa upande wako binafsi malengo yako ni yapi?
Sisi kama Azam FC, na naizungumzia kwa ujumla, sio malengo yangu mimi. Sisi kama Azam FC lengo letu ni lili?
Moja.
Kufanya vizuri.
Over.
Bas.
Malengo ya Sebo.
Malengo ya Sebo ndo hayo hayo, tufanye vizuri tu. Nifanye vizuri mimi mwenyewe, nicheze msimu, nimalize vizuri bila kupata injury, kwa sababu naona yani amekuwa adui kwangu mimi, lakini inshallah kwa uwezo wa Mungu atanisaidia.
Sawa, wachezaji wapo wengi sana wa kimataifa, lakini pia wazawa ambao mpo nao kwenye timu ya Azam FC. Labda ni mchezaji upi ambaye huwa akiwepo uwanjani, kwa mfano kama kipindi hichi ambacho bado haujaanza kucheza mechi, mchezaji upi ambaye huwa unamtazama na anakufurahisha sana akiwa uwanjani?
Kwa timu yangu ama Azam FC?
Timu yako unapenda tu kumtazama akiwa anacheza?
Fuentes Mendoza.
Yeison Fuentes amechukua nafasi yako.
Yeah, nampenda, alafu yeye mwenyewe anajua kama mimi mwenyewe na appreciate kwa kile ambacho anachokifanya.
Na unafurahi. Yeison Fuentes Mendoza.
Na one day utakuja kuona tunazima wote hapa.
Ulishai kumwambia?
Ipo siku hii, alafu ndo utakuja kuniambia. Si tumekaa hapa?
Kwenye benchi, wewe umekalia benchi jeupe, mimi la blue.
Utakuja kuniambia basi inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Ulishawahi kumwambia hata siku moja kwamba unakubali kile ambacho anakifanya?
Hata yeye mwenyewe anajua, ukimwambia tu sasa hivi, kwanza tunaitana makomando.
Makomando.
Ye komando, mimi komando. Alafu yule jamaa hajui English, hajui Kiswahili.
Anajua Kihispaniola.
Naongea Kispanyola na kicha kwao kwa Kikolombia.
Si umeshaanza kumfundisha Kiswahili?
Namfundisha mambo poa. Kitu cha mwanzo kushika matusi hao.
Nilijua tu. Nilijua tu lazima utakuwa umemfundisha matusi.
Wanakula sana matusi hao.
Mnafanana. Sawa, ni mchezaji yupi ambaye huwa Wakati unakuja Azam, kwa sababu wewe umekuja Azam muda mrefu kidogo, kipindi unajiunga na Azam, mchezaji yupi ambaye alikupokea akawa kama kaka kwako?
Oh, mchezaji ambaye amenipokea Azam FC alikuwa ni Agrey Morris na Mudathir Yahya.
Wote walikuwepo hapo.
Yeah. Sasa mimi nasajiliwa, muda ndo kanipokea, ndo nikaa naishi naye chumba kimoja. Agrey ndo kama unavyojua kaka yetu mkubwa, hawezi kutuacha sisi watoto wadogo zake mkono. Hatuta kaniita, kanikaribisha kwenye timu, njoo tufanye kazi.
Na baada ya kuondoka sasa Mudathir Yahya na Agrey Morris akawa ameondoka, wewe ulijisikiaje?
Unajua sisi tulikuwa tunaishi kama familia. Ni sasa kama vile unaweza kusema mimi rafiki yako, tumezoeana, tunapotembea tupo wote, tunakaa chumba kimoja. Yaani sehemu yote ambapo upo na mimi nipo. Alafu mimi nakuja kupotea, unajisikiaje yani? Au unakuja kusikia da mshikaji kasafiri au kafa, unajisikiaje bro?
Inauma.
Lakini ndo maisha. Mwisho wa siku unatakiwa ukubali, mimi askari ujue. Mwisho wa siku unatakiwa ukubali tu.
Kamanda wa Mendoza
Mwisho wa siku lazima ukubali kwamba da kaenda kutafuta changamoto nyingine, kwa sababu mwisho wa siku hata mimi mwenyewe naweza nikaondoka vile vile.
sehemu nyingine.
Kuna mtu kanizoea naye atakuja kupata tabu. No, lakini mwisho wa siku unatakiwa ukubali kwamba poa, atakuja mwingine. Ndo maisha yako hivyo.
Ndio maisha yalivyo.
Kwa hiyo lakini mpaka kesho, mpaka leo tunaongea, yani tupo vile vile.
Vizuri kabisa.
Vile vile. Sababu mimi muda sio kucheza naye tu Azam. Mimi muda nimesoma naye kuanzia darasa la kwanza. Sio umenielewa? Kuanzia darasa la kwanza shule ya msingi tumesoma. Ndio ujue sasa kama mimi yule wapi tumetoka.
Pale pale Jang'ombe.
Jang'ombe. Tumesoma la kwanza mpaka la saba. Muda ndo anakuja kusafiri, anakuja zake huko. Ndio ujue mimi na Mudathir wapi tumetoka. Hata wewe ukimuuliza leo atakwambia.
Sawa bwana, huyo ni Abdallah Kheri Sebo, mmoja kati ya mabeki ambao wanafanya vizuri sana kwenye ligi kuu, lakini kwa kipindi cha msimu uliopita na msimu huu ambao umeanza hajaonekana uwanjani kwa sababu alikuwa na majeraha, lakini alifanyiwa surgery kule nchini Afrika Kusini na sasa yuko fiti, lakini alipata injury ndogo kidogo kwenye misuli ya paja ambayo bado imeendelea kumweka nje.